Msimu wa 2021 ndo mabadiliko ya allocation yalianza kutokea. Kwa maana hapo kipindi cha nyuma asilimia kubwa wanafunzi wote walikuwa wanapata sawa asilimia 100, lakini kuanzia 21 ndo mabadiliko yakaanza kutokea na imekuwa sasa ni consistency. Kwa maana allocation 21 watu asilimia kubwa walipigwa asilimia 40.
Samahani kidogo, samahani kidogo.
Naam.
Unasema mwaka 2021,
Ya 21 allocation za 21 ndo zilianza kubadilika badilika.
kwa maana ndo wakaanza asilimia
Ina maana hapo nyuma walikuwa allocation zao zilikuwa asilimia 100 na kuendelea kwenye ada kote kote mpaka boom.
kwenye ada, sio kwamba ilianza 2005.
Na yani nazungumzia yale mabadiliko ya kwamba leo mwaka huu wameongeza, mwaka huu wamepunguza.
Okay.
Ehe. Mfano mimi wakati naingia nilikuwa na asilimia 40, waliokuja hawa ambao wadogo zangu wakapigwa asilimia 50, waliokuja sasa hivi ambao ndo first year wana asilimia wengi 30, 20. Sasa nataka kuiuliza bodi ya mikopo watuambie ni kwa nini haya mabadiliko yanazidi kuendelea na nini chanzo, ili tujue. Ninahofia watakaokuja kuna uwezekano wakakosa kabisa. Watuambie hicho kitu. Jambo la pili kidogo naomba ulinzi, maana mimi huwa nikikeleketwa na jambo huwa siwezi kulivumilia, lazima nilizungumze. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umetutembelea hapa, lakini nadhani huenda ni mara yako ya kwanza kama ulivyokwisha kutangulia kusema, lakini kuna viongozi wengi ambao wamekwisha kupita hawajaweza kutufikia hapa. Nipongeze kwako. Sasa kinakuja, kuna mambo mengi baada ya kututembelea viongozi umezungumza, wewe umezungumza pia, lakini mkuu wetu wa chuo pia kaelekeza baadhi ya mambo kuhusu pesa ambazo rais wetu ameweza kuzielekeza hapa. Naomba nitoe angalizo katika harakati za kuelekea uchaguzi, viongozi wengi wa siasa huwa wana tabia za kwenda kutembea na kuyafikia maeneo na kutoa ahadi ambazo wakiingia madarakani wanazitelekeza. Niahidi au nizungumze mbele yako, kama kitu kitaahidiwa hapa, najua maswali bado hayajaanza kujibiwa, naomba isiwe siasa. Hili jambo lilinifanya mimi siasa niichukie sana, na sitaki kuwa mlengo wa siasa katika maisha yangu, kwa sababu viongozi wengi mnaoshika kada mbalimbali mmekuwa na kasumba ya kuzungumza vitu ambavyo mkiingia madarakani mnaweka kapuni. Naomba chuo chetu mkakitendee haki. Jambo la mwisho kabisa,
Labda hilo hilo ni hasa hasa kwenye jambo gani ambalo unalilenga?
mambo mengi ambayo nimelenga na nimezungumzia, baadhi ya maswali mengi sana yameulizwa, lakini bado hajajibiwa. Hata upande wa bodi ya mikopo watu watakuja kuzungumza, watu wa bodi ya mikopo. Na hisi kuna maswali mengi yatajibiwa, lakini lolote litakaloahidiwa kwa manufaa ya wanafunzi wa DUCE na Tanzania yote yatekelezwe. Jambo la mwisho kabisa, upande wa mkuu wetu wa chuo nilikuwa na pendekezo. Mimi nilikuwa waziri wa matengenezo ambaye ndo nimestaafu kwa sasa hivi hapa. Kuna vitu vingi sana nimeacha ofisini vinavyohusu matengenezo, na nilipokuwa nikijaribu kufuatilia vitu vingi vilikuwa vinasubiria mradi wa HIT. Nadhani ndo huu hapa ambao umetiki. Sasa katika utekelezaji wa haya, naomba nimpe pendekezo moja tu mkuu wa chuo. Katika yale majengo ambayo yanajengwa, naomba kiwepo chumba maalum kwa ajili ya kompyuta. Kuna kozi ambazo wanafunzi wa DUCE wanashindwa kuzi access kabisa kwa sababu wanakosa kompyuta. Mfano kozi ya CT 100 ambayo inahusu na teaching, watanisahihisha, I think ni media.
Ya, kuna watu tu ile kozi inahitaji lazima uwe na kompyuta. Kuna kozi ya GIS mwaka wa tatu nayo pia inahitaji uwe na kompyuta. Kwa kuna mihadhara mingi haiendi, unakuta watu wenye kompyuta ni wachache. Kwa hiyo katika hilo napendekeza kiwepo chumba maalum kwa ajili ya kompyuta tu. Asanteni.
Asante sana.